Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo tuna mada nzuri ambayo tumekuandalia. Leo tunaenda kuangalia mada inasema hivi kwamba kuolewa lakini unateseka. Je, upo kwenye ndoa umeolewa lakini unateseka? Au mpo kwenye ndoa umeoana lakini mateso hayaishi? Watu wengi katika ndoa hujaribiwa mara moja na wazo linalosema, je, nilifunga ndoa na mtu anayefaa? Na mara nyingi swali hili huibuka katika akili za watu kama matokeo ya ugomvi au mateso au kupatikana katika ndoa. Kama wengi wetu tunavyojua, mateso hayaepukiki hasa katika ndoa. Hata hivyo, siri ya kustahimili na kuweza kuona tena wasiwasi au waziwazi iko katika kutotamka mawazo hayo yanayodai kuwa ya kweli, lakini kwa hakika ni uongo tu kutoka kwa shetani, na badala yake katika kufuata mfano wa ambao Yesu alituachia. Kusoma Marko 14 inasema, kesheni na kuomba msije mkaingia majaribuni, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Marko 14:38. Hapa nilikuwa na maana gani? Nilikuwa na maana hivi kwamba wengi wetu tunapokuwa tunaoa tukaanza kupata changamoto, vikwazo, vizuizi, huwa tunaanza kujiuliza, hivi kweli kwa nini nilifunga hii ndoa? Hivi huyu mtu kweli alikuwa sahihi? Lakini kihalisia ni swala ambalo haliendi mbali na ukweli kwa sababu ya majanga unayopitia kwa muda huo. Lakini ukifuatilia vizuri kipindi kabla ya kuoana mlikuwa mnapendana. Kwa hiyo huo ni uongo wa shetani, kwa sababu shetani kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo anaanza kupachika mawazo ndani ya kichwa chako, kuanza kukuhukumu wewe ili uanze kujihukumu na kuona ulichukua maamuzi yasiyo sahihi. Lakini pia lazima tujue kwamba kanuni hiyo hiyo ya Yesu kuvumilia maumivu kunatokana na kuteswa na watu inahusiana pia na mahusiano yetu ya ndoa pia. Yesu aliachwa na kuachwa na wanafunzi wake, akasalitiwa na Yuda, lakini pia akashtakiwa kwa uongo na Mafarisayo. Alipigwa kimwili na Warumi, akafedheheshwa na alipata maumivu makali msalabani bila haki. Labda tunahisi kuachwa na kuwa na huzuni nyingi kwa sababu unashutumiwa kwa jambo ambalo hukufanya, au labda unajikuta katika uhusiano wa matusi au kimwili na umevunjika na unavunjika na umekata tamaa. Hata tunapokabili hali hizi zote zisizo za haki maishani, sisi sote tunakabiliwa na njia mbili ambazo tunaweza kukabiliana na unyanyasaji, ama kuwa mtu mwenye uchungu au mtu bora ambaye tabia yake imejengwa juu ya msingi wa Kristo. Kwa hiyo tunaweza tujikute ndani ya ndoa, aidha tumejengwa juu ya mchanga kwenye uchungu au kwenye unyanyasaji, au tumejengwa kwenye msingi wa Kristo ambao ni imara. Omba ili usiwe kwenye mawindo. Hicho ni kitu cha kwanza lazima ukifanye, kwa sababu muda mwingine mateso tunayoyapata kwenye ndoa huwa tunahisi kama sisi au wenzi wetu wamesababisha, lakini kihalisia ukifuatilia nyuma ya pazia, huenda yapo mawindo ya adui anayetaka kuangusha ndoa. Kabla ya Yesu hajashutumiwa au kunyanyaswa, alichukua muda wa kuomba, kwa sababu alielewa kwamba matatizo kuhusu watu daima ni aina ya majaribu kuelekea tabia zetu. Vivyo hivyo, Yesu alituagiza tusali tusije tukaingia majaribuni, lakini pia tuweze kujenga tabia njema. Yesu alijaribiwa, aliudhiwa, alilaniwa na watesi wake msalabani. Tena hata wanafunzi wake hawakumuunga mkono, lakini badala yake alifunga moyo wake kwa Baba. Hapa tunajua nini au tunasemaje? Yesu alipokuwa akipitia wakati mgumu, jambo la kwanza alilolifanya ni kufungua moyo wake, kufungua moyo wake kwa wanafunzi wake na kuwa hatarini na kuomba msaada. Wakati mtu asiye na maombi anapogongana na mwenzi wake, hatashughulikia migogoro na tabia ya Mungu. Watafunga mioyo yao kwa mtu aliyewaumiza na badala yake watachagua kufungua midomo yao kwa hasira. Nikiwa na maana gani? Unapokuwa umeumizwa na mwenzi wako, baada ya kufunga moyo wako mwambie. Ndio maana Yesu alipohisi kusalitiwa aliwaambia wanafunzi wake, hakika nitasalitiwa.
Lakini wewe unapokuwa umegombana na mwenzi wako, badala ya kumwambia kwamba kwa nini hichi au tufanye hivi, wewe uko tayari kufunga moyo wako na kuanza kutoa maneno ya hasira. Tunavyofanya kazi nje ya mwili mara nyingi hutuongoza kufunga mioyo yetu kwa watu wanaotuzunguka. Ni lazima tufanye uamuzi wa kuacha kufungua vinywa vyetu kueneza hasira na badala yake kufanya pale tu tunapoomba msaada. Kusoma kitabu cha Yakobo 1:19 inakwambia, basi ndugu zangu wapenzi, kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, si mwepesi wa kusema, si mwepesi wa hasira, kwa maana ghadhabu ya mwanadamu haitoi haki ya Mungu. Hili ni muhimu kutekelezwa katika ndoa zetu, kwa sababu mara nyingi hasira inapotua na kututawala, tunaanza kujiletea madhara zaidi sisi wenyewe na wengine wanaotuzunguka kuliko mashetani wenyewe wanavyofanya. Kwa nini wawili unaotawala mahusiano yako? Kwa sababu hauishi maisha ya maombi. Kwa hiyo giza huwa linaweza litawale mahusiano ya watu kwa sababu hatuishi maisha ya maombi. Usipoomba utakuwa mawindoni, rafiki yangu. Ukiwa unaishi maisha ya maombi ya kudumu, Roho Mtakatifu atakusaidia kujibu kwa Mungu katika maumivu yako badala ya kujibu vibaya kwa mtu anayesababisha maumivu. Maisha ya maombi ndani yako mwenyewe yatabadilisha hata mwenzi wako, hata watoto wako, lakini pia hata mtazamo wako juu ya mwenzi wako. Kwa hiyo utaweza kutoa madhara, kuondoa madhara. Ukiwa unasoma maandiko yanayoendana na jinsi Yesu alivyoweza kuomba kuwakabili Mafarisayo, Yuda, hata watu wengine, ina maana yale yatakusaidia kuondoa uchungu. Yesu alikuwa na mambo ya kusema katika kujitetea, lakini hakusema lolote kwa sababu maombi yalibadilisha mtazamo wake kuelekea watu. Ukitoka kwenye chumba chako cha maombi na mtazamo wako na miitikio yako si ya Kristo, rudi nyuma, omba, ukae mpaka utoke wa tofauti. Wakati wetu muda mwingine huwa unabadilika, tunapitia changamoto, vikwazo, vizuizi, hatupati matokeo kwa sababu tunapoomba tunahakikisha kwamba hatujapata matokeo ndo tunatoka. Lakini unapokuja umeomba, uchungu haujaisha, hasira haijaisha, mawazo mabaya hayajaisha, rudi, piga goti mbele ya Mungu tena, omba. Wakati Roho Mtakatifu hataendesha maisha yako, watu watafanya. Kuna vitu leo vimetokea kwenye maisha yako, kuna maisha leo unaishi ambayo hayafai, ni kwa sababu uliwaruhusu watu, maneno ya watu, sauti ya watu, mawazo ya watu yaanze kuendesha maisha yako na ndoa yako. Leo nataka nikufundisha aina nne za hasira ambazo unatakiwa kuziepuka haraka. Kuna aina nne za hasira ambazo tunakutana nazo na tunapaswa kujiepusha na kuanza kuzishughulikia. Hasira ya ghafla, hasira ya dhambi, roho ya hasira na hasira iliyotakaswa. Hasira ya ghafla ni kitu ambacho unapaswa kukithibiti. Hasira ya dhambi ndiyo unapaswa kuihukumu. Roho ya hasira ndiyo inakupasa utolewe, na hasira iliyotakaswa ni jambo ambalo lazima upitishe. Ili kupunguza hasira yako ni lazima ufungue moyo wako na ufunge kinywa chako. Kufanya hivyo si jambo la kawaida kwetu, ndiyo maana tunapaswa kuwa na bidii na kufanya maombi kuwa kipaumbele kwa ajili ya maisha yetu na ndoa zetu. Kusoma Yohana 13:35 inasema, hivyo watu wote watatutambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kwa sababu bila upendo ninyi kwa ninyi, ina maana hakuna kinachoendelea. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ndoa, migogoro inaweza itokee, lakini msipokuwa na upendo, ina maana Yesu Kristo hatakuwa ndani yenu. Kulingana na mstari huu, alama ya wanafunzi si kwamba kila mtu atakupenda, lakini kwamba una mtazamo sahihi kwa wale ambao unahangaika kupatana nao. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kujifunza zaidi ni kujifunza kuvumilia. Jifunze kuvumilia, rafiki yangu. Kabla ya kuwa na mafanikio katika uhusiano wetu, lazima tujifunze kuvunja kiburi chetu. Kila mtu ana hofu ya aina ya mateso ambayo si ya kujitetea, bali ni ya maisha. Haijalishi ni muda gani tunaomba, mateso yanayoletwa Na kuwa katika ndoa, kuwa na mahusiano au kuwa sehemu ya familia mara nyingi yatakuwepo tu. Tutaomba, lakini hayo maumivu lazima yawepo. Tunaitwa kujua jinsi ya kuteseka, sawa, vinginevyo tunda la Roho Mtakatifu lisingeitwa uvumilivu. Kwa hiyo kuna uvumilivu kama tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunajua kwamba kuna kipindi kwenye mahusiano tutateseka, tutaumizwa, tutanenwa mabaya, tutapelekeshwa, lakini tunachohitaji ni tunda la Roho Mtakatifu la uvumilivu. Hatupaswi kupenda maumivu, lakini sisi kama Wakristo lazima tuache kutema mate kwenye kikombe cha mateso, bali tuwe tayari kuvumilia. Yohana 18:11 inasemaje? Kisha Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga wako alani. Je, nisinywe kikombe alichonipa Baba yangu? Hapa huwa anacheka. Kwa sababu gani? Kumbuka Yesu haangalii ile vita iliyopo, anaangalia matokeo mazuri atakayopata baada ya vita. Kwa hiyo usiangalie mapigano unayopigana na mwenzi wako, angalia matokeo mazuri ambayo yataendelea pale baada ya kuelewana. Kuna watu wengi tunapopata hasira huwa tunafula, tuko tayari kuchukua maamuzi, kunena vyovyote, kutenda vyovyote, kuwaza vyovyote, na mwisho wa mwisho kuharibu yale mahusiano. Lakini jua swala la kujiuliza, kumbuka tuna watoto, kumbuka tuna future, kumbuka tuna mipango. Kwa nini kitu kidogo hata kama ni kikubwa kisiishe ambacho kitaharibu future kubwa ya mbeleni? Kwa watu wengi tunakosa maono, ndio maana tunapotea. Kama waumini ni lazima tuelewe maandiko yanazungumza ni nini kuhusu mateso. Kusoma Yakobo 1:2-3 inasema, ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkijua ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Hapa nina maana gani? Watu wetu au wengi wetu tunajua kwamba mtindo wa maisha wa ufalme ni ule unaoenda kinyume na yale ambayo ulimwengu wetu na utamaduni wetu hufundisha. Utamaduni unatufundisha kuwapenda wale wanaotupenda, lakini maandiko yanatufundisha kuwapenda wale wanaotuchukia. Huo ndio mfano mmoja tu kati ya nyingi zinazokwenda kinyume na utamaduni wetu. Na mada ya mateso si ubaguzi. Maandiko haya hapo juu yanaeleza kuwa badala ya kukimbia kufa ganzi au kuepuka mateso, ni lazima tuyahesabu kuwa ni furaha, kwa sababu si bure. Kuelewa kwamba imani yetu inasafishwa na kuimarishwa tunapopitia majaribu, tutaweza kuvumilia. Kwa kumbe mafundisho ya dunia inatuambia kwamba muda mwingine tuwe tayari kuwapenda wanaotupenda. Mafundisho ya dunia yanatufundisha muda mwingine kuyakimbia matatizo, ina maana kukimbia wale watu wanaoleta matatizo. Lakini kumbe Mungu anatufundisha kuvumilia kwa sababu tunajaribiwa ili tuimarike kiroho. Lakini pia inatufundisha kuwapenda wanaotuchukia. Hilo ukiweza kuliweka kwenye ndoa yako, rafiki yangu, hautovunja ndoa yako. Lakini pia lazima tujue kwamba Mungu hutumia kila msimu wa mateso yetu ili kututayarisha kwa ganzi inayofuata ya ukuaji katika maisha yetu. Hicho kitu ni lazima tukijue. Kwa sababu gani nasema hivyo? Yesu alipokuwa anateseka hakuchukua juu ya watu ili aweze kumaliza maumivu yake. Nikiwa na maana gani? Hakuwaza kuweza kuacha msalaba wake kwa watu, bali aliubeba wewe, amini yeye mwenyewe, akawa tayari kuumia ili mradi apate kila ambacho ni mapenzi ya Mungu. Yesu alichagua uchungu wa kutupenda na uchungu wa kupoteza na kuamua kupenda licha ya mateso yake mwenyewe. Kwa hiyo yeye alikubali kuteseka ili mradi sisi tupate furaha. Na wewe kwa nini usikubali kuteseka ili mwenzi wako apate furaha? Sehemu ya Ukristo ni kujifunza jinsi ya kuteseka ili wenzi wetu wapate furaha. Wakati huwezi kudhibiti mateso, mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie kukutawala. Ndio maana maandiko yanasema kwamba yeye alikuja kuchukua udhaifu wetu, mateso yetu. Maandiko pia yanasema kwamba njooni nyote mlemewao na kusumbuka na mzigo, na mimi nitawapumzisha. Sasa ni nini cha kufanya wakati hauwezi kuikabili tena? Hichi nataka nikufundishe mtu wa Mungu unayenisikiliza. Watu wengi tunapopitia majaribu, tunapopitia mateso kwenye ndoa, kwenye mahusiano yetu, huwa tunajikuta kwamba tunataka tukikwepe kikombe. Sasa nataka nikufundishe ufanye nini. Yesu hakusema kamwe niache, alisema imekwisha. Ikiwa huwezi kuvumilia tena, pata usaidizi na usikate tamaa.
Wakati mtu anakusaidia katika hali ambayo huwezi kuishughulikia peke yako, kutakuwa na mafanikio. Uzito wa mateso utapungua wakati mtu anapokuja pamoja na kukupa ushauri wa hekima. Mungu atakutumia watu wa kukusaidia kubeba mzigo wako. Yesu hakumwomba baba yake awakomboe Mafarisayo, badala yake aliomba uvumilivu na msaada katika mateso yake. Kwa sababu gani? Maombi ya Yesu alikuwa si kuepuka jaribu. Ndio maana hakuomba Mafarisayo wafe, hakuomba Herode afe, hakuomba watu, hakuomba Yuda afe asimsaliti, hakuwaombea maadui mabaya ili wasifanye ule ubaya wao juu yake. Ila alichokiomba ni msaada wa Bwana. Na wewe leo kwenye maisha yako huwa unaomba msaada wa nini? Lazima uvumilie katika Bwana, ujue kwamba ukiwa naye ina maana yote yanawezekana na utapata furaha. Ndio maana Stefano kipindi kila anapigwa mawe hakumwomba Bwana kwamba waepushe wale watu wasimuue. Alichokiomba kwa Mungu akasemaje? Wasamehe maana hawajui walitendalo. Hii inatufundisha nini rafiki yangu? Kuwa wavumilivu wakati wa mateso. Lakini leo nataka nikufundishe majeraha na namna ya kuweza kusababisha msamaha kwenye maisha yako na maisha ya mwenzi wako. Tunapojeruhiwa, jambo la kwanza tunapaswa kufanya ni kuua. Watu wengi huwa tunafanya hivyo. Lakini lazima tujifunze kwamba kusamehe mtu wakati unapoumia ni chungu, lakini ukiamua kutofanya hivyo, basi jeraha litaenea na kuleta kifo kwa mahusiano mengine yenye afya. Kwa sababu si kila changamoto inayotokea kwenye mahusiano kwamba hiyo basi tuseme ilikuwa ni sababu tu ya kuachana. Hapana, kuna vitu vinaweza vitokee ambavyo si lazima kuachana na havipaswi kuachanisha, lakini kwa sababu ya kuchukua kitu kwa jazba kimekuwa kikisababisha matatizo makubwa. Mungu hataki tufe kiroho kutokana na mashambulizi au maambukizi. Kumbuka kwamba msamaha haufanyi maisha yako kuwa kamili, wala haimaanishi kwamba maumivu yatakoma, bali ni mfadhili kwako kwa sababu ya takupa uzima. Kwa hiyo kumbe msamaha sio kusema kwamba unaweza uondoe lile jambo lililofanyika juu yako au maumivu yataondoka. Hapana, muda mwingine anaweza yasiondoke, lakini unapoachilia msamaha ina maana wewe utapata uzima. Mara nyingi baada ya kusamehe na hatuoni mabadiliko yoyote kwa mtu tuliyemsamehe, sisi bila kutarajia tunataka ama kumtariki au kumwangamiza. Hata hivyo, jambo sahihi la kufanya si kujiweka mbali na ruhusu Mungu ayafanyie kazi. Kwa sababu gani? Hapa ninajaribu kusema hivi kwa sababu gani? Watu wengi tunapokuwa tumepitia changamoto, vikwazo, kutoelewana au tukawasamehe watu lakini tukaona kama hawajabadilika, matokeo yake tunapata hasira zaidi, tunataka watu wale tupeane taraka nao au kuangamiza. Sasa kile kitu hakiruhusu uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka, msamaha huchukua mtu mmoja, lakini upatanisho huchukua wawili. Unaposamehe wewe, ina maana umesababisha mpatane wawili, hata kama si kimwili, si kimaelewano, lakini mmeunganishwa na roho moja ambaye ni Mungu mwenyewe. Ikiwa mtu habadiliki, hakuwezi kuwa na uhusiano. Jifunze kudumisha mipaka yenye afya na usikubali kunyanyaswa, lakini daima ishi mtindo wa maisha wa msamaha ambao Yesu alituwekea kielelezo. Nikiwa na maana gani? Hapa nina maana gani? Kuna mambo hapa ya msingi ya kuzingatia. Kama una mwenzi wako habadiliki, lakini pia kama hataki kubadilika, ina maana uhusiano ule hautokuwepo. Sasa kitu cha msingi ni kujifunza kudumisha mipaka yenye afya na usikubali kunyanyaswa. Lakini ishi kwa mitindo ya maisha ya msamaha ambao Yesu atakuwa ni kielelezo ndani yako na itakuwa ni chachu ya kuweza kurudisha yale mahusiano yasiweze kuvunjika. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya kwa sababu haya kwa nini yatakusaidia? Yatakusaidia kupita kwenye kipindi kigumu cha mateso pale unapooa au unapoolewa. Sababu kumbuka, ndoa sio Safari ambayo muda mwingine itakuwa ni sawa siku zote. Kuna wakati kuna kupanda, kuna kushuka, kuna giza, kuna nuru. Unachohitaji ni kujua unatafuta kumpendeza Mungu, si wanadamu. Ndio maana mgogoro unapotokea, jitahidi kumaliza haraka kabla ya kuja kuzaa, kuzaa, kuzaa. Leo nataka usiache kututafuta. Unahitaji ushauri wa mahusiano, unataka ndoa yako itengamae, ni nini unahitaji kwenye ndoa yako? Tutakusaidia, itarudi. Je, ni uchumba? Unataka matokeo? Utapata. Je, ni mtu ambaye unapitia maumivu ya mapenzi? Yataondoka kirahisi. Lakini je, nataka nikuulize, unataka utajiri na mafanikio? Unataka maisha ya kiroho yenye afya, ndoto zenye afya? Ni nini unahitaji kwenye maisha? Kusudi lako unataka ulijue? Tutakufundisha, tutakuelekeza. Tuna vitabu zaidi ya 60 sasa, lakini pia tuna ushauri. Usiache kututafuta kwa jina la Yesu. Amen. Shalom.